Unacheka nini?
Hapana mke wangu. Unajua mimi nafikiri unavyoangalia tukae hapa nyumbani. Sasa mimi sipenda kutafuta pesa, tutaishi vipi? Acha nikatafute pesa mama. Tutakula nini? Alafu nimekwambia nitakaa siku chache sana, siku mbili tatu nitarudi. Sasa shida iko wapi? Mwisho wa siku utatia mikosi kwenye safari. Safari ya baraka unaitia mikosi. Acha tukatafute pesa mama, tukae vizuri. Bila ya pesa tutaishije?
Baby, ila mimi nitakumisi ujue.
Hata mimi nitakumiss pia.
Baby.
Lakini sintokaa sana. Siku mbili tatu tu mama, narudi. Acha nikatafute pesa.
Sawa najua, ila Mungu akubariki mume wangu. Uende salama, urudi salama unikute. Ila usinichiti.
Kukuchiti? Naanzaje? Mimi naanzaje?
Kweli?
Siwezi.
Sawa mume wangu, nakukubali.
Na basi naomba nikuache. Kwa makini na familia.
Basi sasa nikupatie basi hata kidogo.
Ah, okay.
Bye. Nibusu basi.
Yeah. Ubaki salama.
Nitakumisi baby.
Nitakumiss pia. Haya, bye.
Sawa.
Baki salama.
Yes baby.
Bashira mpenzi.
Yes mume wangu.
Kila kitu kimekaa sawa. Dada yako tayari ameshaamini nimesafiri kikazi kwa muda wa siku 3.
Kweli?
Yes. Nafikiri ndio wakati wetu sasa wa kula raha.
Kwa hiyo
tukutane pale pale tulipokubaliana.
Okay. Usijali basi, ngoja nikajiandae chap nakuja.
Uje unipe mambo mazuri.
Usijali honey.
Na mimi nimeshajiandaa. Nakusubiri usichelewe.
Okay baby, ngoja basi nikajiandae.
Haya mama, risasi imeshakokiwa.
Okay.
Mbona umechelewa sana kwa bafu?
Mpenzi wangu, una wivu mpaka na bafu? Nilikuwa nakufulia boksa zako, maana wewe huwa unazitupa tupa tu.
Asante sana mpenzi wangu, hapo tu ndo napokupendaga.
Asante baba.
Njoo basi tulale.
Hapana, mimi nataka nijiandae niondoke nyumbani. Nenda.
Basi poa. Mbona unamkatia baba yako simu?
Huyo sio babangu. Yaani hapa napo mama alibugi tu. Baba gani ananitaka? Kila siku ananisumbua. Sina kwambia kila siku ananisumbua.
Ujue Jojo, mambo mengine pia unaweza ukawa wewe mwenyewe pia ni sababu. Unajua kadri unavyozidi kukaa kimya, ndivyo jamaa anavyozidi kuamini kwamba huenda labda ukawa unamfikiria. Kwa nini usimwambie ukweli? Kwa nini usimwambie mama yako?
Tazaje kumwambia ukweli? Mimi naogopa. Akitimlia hapa nyumbani tutaenda wapi? Hatuna sehemu nyingine ya kukimbilia.
Jojo, hapa si kwako. Una wasiwasi gani kwenye hata kama ukitimuliwa? Haya, kwa kuwa nakupenda, naomba fanya juu chini nikutanishe na mama yako mzazi. Alafu mimi nitakusaidia kumwambia ukweli.
Nitakutanisha naye kuja kujitambulisha.
Alafu jua na masiara sana.
Kwa hiyo kuja kujitambulisha utamjua.
Ingia. Oh. Baby.
Baby.
Karibu. Ah, baby.
Yes.
Hii room hapa nimelipia siku 3.
Hivyo?
Kwa hiyo hapa ni yani ile kula na hivi baby. Hivi tuanze kula nini?
Ngoja nikaoge.
Ah, sasa tunanawaje kama tujachafuka mama? Kazi kwanza.
Mimi wewe unipigia simu mimi nimetoka chapa hapa nipaka na nuka jasho.
Haya. Nenda tulia.
Tulia.
Sasa mimi naelekea zangu hivi road, ila nahisi naweza nikageuza, sijui nakaenda kucheki mishe tu.
Sawa, na mimi ngoja niwahi nyumbani.
Basi poa, tutawasiliana. Sawa.
Bye.
Penda.
Okay.
Baadaye basi. Poa.
Oh, wow. Bora mkutane na kipenzi changu. Mbona upatikani? Kwa maana toka ile siku tukutana kwenye ngoma ulinipagawisha sana kiasi kwamba nilipata wakati mgumu kukutafuta. Kwa natokea wapi?
Hapa nimetoka kumsindikiza mjomba wangu. Kwa hiyo narudi nyumbani.
Unaishi mazingira?
Naishi mtaa wa pili hapo bondeni.
Ni huko? Okay, poa. Vipi? Naweza tukaondoka?
Wewe tu muda wako.
Wow. Poa, tuondoke. Mimi niko free.
Baby,
Yeah, baby.
kumbe dada anafaidi kiasi hiki.
Unajua ukizungumzia maana ya mapenzi, mapenzi lina maana pana sana, lakini huwezi kuamini, leo ndo nimegundua maana halisi ya mapenzi.
Unajua mpaka sasa hivi naanza kuanza kuweka wivu eh?
Usijali bwana.
Umeenjoy it?
Mimi pia sana sana.
Kweli?
Unajua anayejua akikutana na anayejua mwenzake kinatokea nini?
Wanajuana.
Basi ndio hivyo.
Baby, ngombe kitu. Yaani hiyo siku tatu ulioweka nitamani hata ingekuwa mwaka.
Sasa usi mwanzo mama. Unajua mwanzo huwa unakuwa taratibu sana. Lakini baadaye utashangaa tu. Siku tumechukua chumba kabisa cha kupanga.
Nitafurahi. Unajua nitafurahi sana.
Nakupenda.
Nakupenda pia hani.
Nakupenda sana.
Nakupenda pia bibi Shemela.
Mimi sipendi jina la shemeji. Alafu nilikwambia unapokuwa na mimi usiniite shemeji.
Basi nakupenda pia hani.
Yeah.
Nikwambie kitu. Baby, nasikia njaa
Oh, sorry. Unasikia sana?
sana. Unajua kazi tulifanya ni kubwa sana.
Oh. Anyway, ngoja nikuchukulie chakula basi.
No. Nataka ile nafasi ya dadangu sasa niitumie. Wacha nikachukue mimi ili nikuandalie.
Nipinge mimi nani? Fanya kitakacho.
Okay baby. Dakika 0.
Okay.
Kuchagua Vodacom. Namba unayoipigia haipatikani kwa sasa. Tafadhali jaribu tena baadaye. Thank you for choosing Vodacom. The number you
Wanawake wengine hao. Mkiachwa mwanza kusema wanaume siku hizi hawaeleweki. Mtu nakaa karibia lisaa lizima unamsubiri mtu, unamsubiri mtu, unapiga simu, simu haipatikani. Na tunakubaliana kabisa tukutane hapa, ndo nini sijui.
Utakuwa chizi babu wewe. Mchana kweupe unajiongelesha mwenyewe.
Asante Mungu wangu. Bashila, nimekupigia simu hupatikani. Yes, bora huyu binti kajipendekeza, maana sio kwa mapenzi yale aliyonipatia siku ile. I mean nilienjoy sana. Sasa hapa hapa ni kumchukua na kwenda naye getoni.
Vipi?
Safi, mambo.
Safi, kwema utokako?
Kwema.
Unaelekea wapi?
Naelekea nyumbani.
Unaelekea nyumbani? Pia tukaenda magetoni?
Hapana, kwa leo sitaweza.
Kwa nini?
Maana nimekesha hospitali, mdogo wangu anaumwa, kwa hiyo sijasinzia kabisa. Labda nije baadaye usiku nikishapumzika.
Sawa.
Aya, poa, baadaye.
Hivi leo mimi na mkosi gani? Kila mtego unaotega unakataa, kila mtego unaotega unakataa. Inakuwaje? Ah! Eh!